Katika taarifa yetu kuu tunaelekea moja kwa moja hadi eneo la Bungoma ambapo mtu mmoja samahani, ambapo kanisa moja limeweza kuteketezwa moto na waumini baada ya waumini wao kuzua vurugu kwa madai kwamba kasisi ama mhubiri wa kanisa hilo amekuwa akiwatapeli na kutumia uongo kwa kisingizio kwamba anatekeleza miujiza.
Haya ndiyo mabaki yalilokuwa kanisa la Mount Zion katika kaunti ya Bungoma. Na gari hili la mchungaji lilisalia kuwa jivu, ishara tosha ya hamaki walizokuwa nazo vijana waliotekeleza uharibifu huu. Kisa ni kuwa mchungaji wa kanisa hili amekuwa akitumia mali ya wizi, ushirikina, kuwaponya hata viwete na kutibu magonjwa yasiyotibika na hata kuwakamata wachawi, yote kupitia ibada ya Mungu, shughuli iliyompa umaarufu sihaba.
Kunatoa nyungu ndogo kwa mtoni, alafu anatoa vitu ndani ya nyungu, anasema kuna watu wameroga, watu wameweka vitu ndani ya hiyo nyungu, alafu analeta, anamwambia anakuambia wewe huyo ndiye alikuroga.
Madai ambayo yamekinzana na baadhi ya wale wenye imani na kazi ya mhubiri huyu.
Pastor ako kwa vita na sioni ubaya yake, yaani hii ukoo hawakutaka pastor akuwe hapa, yaani walitaka tu wakae tu na uchawi yao.
Waumini wake walifika hapa kama kawaida kupata chakula cha roho bila kujua kuwa kulikuwa na mzozo uliokuwa unatokota kati ya wenyeji na mchungaji huyo.
Nyuma vijana wa hapa wakaanza kupika nyumba mamawe, kanisa mawe, gari kuanza kuchoma.
Maafisa wa polisi walifika na kuzuia vurumai na uharibifu zaidi kutekelezwa. Kutokana na yale ambayo yanaendelea kwa sasa, ni bayana kwamba kuna mgongano mkali kati ya wananchi na washiriki wa Mungu ama wahudumu wa Mungu. Robert Wanyonyi, KTN Leo.